Cheo chako.
Mimi naitwa mrakibu wa polisi Deus Sokoni, ni wakili na mwanasheria wa kikosi cha usalama barabarani.
Leo mnatoa mafunzo gani kwa watu gani, idadi gani, wametoka wapi?
Kimsingi mafunzo kwa madereva ni mafunzo endelevu ambayo yanapaswa kuwa yanatolewa mara kwa mara kwa lengo la kuwajengea uwezo madereva kwa kuwakumbusha misingi sahihi na salama ya matumizi ya gari barabarani. AAT kwa kushirikiana na FIA International wameandaa mafunzo kwa jumla ya madereva 600, madereva wa magari ya mizigo, madereva wa magari ya abiria, lakini na madereva wa magari ya dharura kwa maana ya ambulances. Mafunzo haya yatakuwa ni ya mfululizo wa miezi mitatu ambayo yatatolewa kwa vipindi tofauti tofauti na yatahusisha madereva makampuni mbalimbali ya magari ya mizigo, magari ya abiria, lakini pamoja na magari ya dharura. Kwa kuanzia leo hii tunatoa mafunzo kwa madereva wa makampuni ya Simba Logistics pamoja na madereva wa Transcargo ambao wanaendesha magari ya kusafirisha mizigo ndani na nje ya nchi. Mafunzo haya yanakuwa ya msingi sana na muhimu sana kuwakumbusha madereva wajibu walionao kuhakikisha usalama wa watumiaji wote wa barabara. Tunapoongelea habari ya madereva wa mizigo hususan hawa wa makampuni ya Transcargo pamoja na Simba Logistics ambao wameanza leo hii, nikitegemea na makampuni mengine watakuja, kujua na kutambua vyema wajibu walionao wanapotumia barabara katika mazingira yote, akiwa kama dereva, lakini kuna wakati mwingine atakuwa ni mtembea kwa miguu, lakini wakati mwingine huyu huyu atakuwa ni abiria katika gari nyingine. Kwa hiyo tunapofundisha, tunafundisha mbinu za medani kwa kuanzia na sheria ya usalama barabarani yenyewe, lakini na sheria nyingine zinazotawala usalama barabarani ikiwepo sheria ya barabara, lakini na sheria nyingine ikiwepo sheria ya bima za magari, sheria nyingine ikiwepo sheria ya leseni za usafirishaji, na sheria nyingine sheria ya vyombo ya vizimamoto. Kwa uchache sheria hizo ni sheria za msingi sana ambazo dereva yeyote barabarani anapaswa kuzijua. Dereva huyu akijua sheria ya usalama barabarani vyema, atatambua wajibu alionao kuhakikisha usalama wake yeye mwenyewe, usalama wa mtumiaji mwingine wa barabara na usalama wa chombo anachokiendesha. Na tunategemea dereva huyu akipata elimu hii atakuwa chachu katika kuhakikisha ajali zinakwisha, zinapungua, tunaondoa kwa kiasi kikubwa sana idadi kubwa ya vifo vinavyotokea kutokana na ajali za barabarani, lakini pia majeruhi na kuwa na barabara salama zaidi Tanzania. Kwa hiyo ni matumaini yetu sisi kama jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani kupitia kitengo cha elimu, kwamba elimu hii itakuwa endelevu na elimu hii itakuwa ni msaada mkubwa sana, si tu kwa jeshi la polisi, lakini kwa Watanzania wote, kwa kuwa tunategemea dereva mwelevu daima. Dereva mwelevu daima anakuwa makini, anatumia mbinu mbalimbali za udereva wa kujihami kuhakikisha ajali hazitokei barabarani. Leo hii mafunzo yameanza rasmi, yalizinduliwa tarehe 6 na sasa yameanza rasmi leo hii, lakini lengo kubwa la msingi ni kuona Tanzania inakuwa salama kwa matumizi sahihi ya barabara.
Cheo chako.
Kwa jina naitwa Samuel Salehe Mkuhili. Mimi ni instructor hapa Automobile Association of Tanzania.
Ndio waandaaji wa hii.
Sisi ndo waandaaji wa haya mafunzo kwa madereva.
Tuambie malengo yenu hasa ni nini kwa madereva hawa?
Kama tunavyojua kwa ujumla tumekuwa na tatizo kubwa la haswa usalama kwenye barabara. Imefika mahala ambapo imeonekana barabarani sio sehemu salama tena, kutokana na madereva wengi kutokujua au kujua kwa uzembe, wamepelekea hali ya kusababisha ajali nyingi sana. Kwa hiyo tukakaa kama wadau wa usalama barabarani kwa kushirikiana na jeshi la polisi, tukaona tuendeshe mafunzo haya ili angalau kuifanya barabara kuwa sehemu salama na si sehemu ambayo inaogopeka sana.
Mtaishia hapa ama malengo yenu nini kwa mwaka huu, kutoa mafunzo kwa madereva wangapi ama wanaozidi wangapi?
Kwa Kwa sasa tumeanza na madereva wa aina yote pamoja na magari makubwa kwa maana ya malori, lakini mabasi, lakini pia school bus na ambulance na madereva wa taxi, wote ambao wanahudumia jamii kwa ujumla. Kwa sababu hawa ndo shughuli zao mara nyingi zinakuwa barabarani. Kwa hiyo tumeenda tunafanya kwenye makampuni mengi kwa kuanzia, lakini tuna mipango ya kufika zaidi ya 1000 na kuendelea. Lakini lengo haswa ni kufanya barabara kuwa sehemu salama.
Kutoka
Naitwa Abdul Malik Fadhili Mkugwa, dereva wa kampuni ya Simba Logistic.
dereva, tuambie mtanufaika vipi na mafunzo haya na changamoto gani mnakutana nazo barabarani?
Changamoto za barabarani ni nyingi na mafunzo haya yana faida kwa sababu ni mafunzo ya kukumbushana. Sheria zipo za barabarani na sheria ndio zile zile, hazina mabadiliko, lakini kuna kile kitu cha kukumbushwa. Kwa hiyo yatatufurahisha kwa kuwa tumekumbushwa, tusiwe tuna vitu vya kujisahau.
Mmekuwa mkituhumiwa sana nyewe wabeba mizigo na magari makubwa, hamwajali madereva wa magari madogo, hamtii sheria. Kwa nini?
No, hapana. Kuna kitu kimoja unajua, dereva wa gari kubwa alipokaa amekaa kwenye site, unamkuta dereva gari ndogo anakuja anachungulia, ama anataka ku overtake kabla kujua mbele kuna kitu gani. Yeye anachukua jukumu la ku overtake, akija hapo mbele anakuta kuna gari nyingine kubwa anataka kuingia kati. Sasa akiingia kati ndio pale tunapokuja tunatofautiana. Mimi lazima nimkwepe, nitaangalia namkwepa kwa design gani. Barabara inaniruhusu kwenda kushoto ama kwenda kulia. Wakati yeye kasimama ghafla, mimi gari yangu inatumia upepo.